Mtazamaji, hapa ni katika eneo la mita 200 lililopo kata ya Kaloleni Arusha. Jana tuliripoti taarifa ya mwanamke mmoja ajulikanaye kwa jina la Ruti. Mama huyu ambaye alipata ulemavu wa kudumu kuanzia mwaka 2016, takriban miaka 10. Lakini inaelezwa kwamba alikuwa anapata manyanyaso kutoka kwa mume wake, lakini jambo ambalo lilikuwa linamfanya mtoto wake ajulikanaye kwa jina la Lison akawa anamhudumia mama yake huyo kwa kila kitu, kumpeleka chooni, kila kitu ambacho kinatakiwa kumfanyiwa mgonjwa alikuwa anamfanyia mama yake. Lakini mwenye nyumba ambaye ndiyo mume wa mama huyo ambaye ni Ruti alioa mwanamke mwingine ambaye mwanamke huyo alikuwa ni msichana wao wa kazi, akamfanya kama mke. Lakini taarifa ile ikaenda na ikaripotiwa kupitia Kusaga TV, jambo ambalo lilifanya jeshi la polisi kupitia mkuu wa dawati la jinsia kwa mkoa wa Arusha Afande Happy Temu kufika hapa kwenye hii familia na kuonana na mama huyo ili kuzungumza naye, kujua tatizo liko wapi, lakini ili kuona namna wanaweza wakatatua tatizo hilo ambalo limedumu kwa zaidi ya muda huo na mateso amekuwa akiyapata Ruti ambaye ni mama huyu ambaye kwa sasa hawezi kutembea, anatumia wheelchair. Lakini Jumbe ambaye ndiye mume wa mwanamke huyo alikuwepo katika kikao hicho ambacho kilikaa, lakini Ruti alikuwepo ambaye ndiye mke wake, lakini vile vile yule mwanamke ambaye ndiye dada wa kazi baadaye akageuzwa kuwa mke, naye alikuwa katika kikao hicho.
Hili ni eneo ambalo la wapangaji. Nyumba mliokuwa mnaishi iko kule juu Bomani, ambako mama ndiko alikuwa anakaa. Kwani babu yeye hataki mama akae pale Bomani?
Sijajua maana hilo swala nilizungumza sasa sijajua liliishiaje.
Na ile nyumba kule Bomani ya mama ni nani anakaa?
Hamna mtu nimefanya store.
Imefanywa store. Okay. Sasa asubuhi tuseme ni mpaka usaidie kupanda hizi ngazi na mama mpaka juu.
Asubuhi namuandaa vizuri, nampa chakula sawa, namuandaa, natafuta vijana kama mimi, ndio tunapanda naye hapa kwenye ngazi.
Ehe. Ndio. Nani anakusaidia kumwogesha mama kufanya nini?
Kumuogesha napigaga simu kwa ndugu yake anaitwa Glory ambaye yuko Moshi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nampigia simu, nikipata tuseme ni wa pili akaja, ndo anamsaidia kumshusha.
Ndio. Ndio. Ndio anamuogesha. Na vitu vingine sasa mama nani anamsaidia huduma nyingine za kijamii?
Mimi naye ndo nahusika.
Ndio anahusika.
Sometimes mzee, kuna siku mama alizidiwa saa 8.
Mm.
Nilimpigia mzee simu akanikashfa. Nikaachana naye nikahangaika hivyo hivyo, nikatafuta bajaji, japokuwa pale hospitali anamjua, kwa hiyo tukapokelewa saa 10, akafanyiwa dialysis mpaka saa 4.
Mm. Mm. Okay.
Ndio.
Na wewe unafanya shughuli gani
Nilimaliza form 4 mwaka juzi.
mwaka juzi?
Nilikuwa nasoma Makueni.
Ndio.
Nikamaliza pale nikatoka na division 3, nikapangiwa chuo cha Arusha Technology.
Ndio.
Nilishindwa kwenda kwa sababu baba alikuwa hataki. Alikuwa anataka nifanye kazi ya kuogesha.
Ndio.
Nikamwambia mimi siwezi kufanya. Sasa sawa. Nikamuuliza na mama, je, hapa nyumbani utamwachia nani?
Mm.
Maana wafanyakazi wote, akija mfanyakazi hapa mzuri, yeye ndo anakuwa wa kwanza kumgombeza na kumtukana ili aondoke.
Mm. Mhm.
Wafanyakazi kama watatu ambao walikuwa wanaweza kukaa na mama kumsaidia, kumlisha, kumwogesha, kumfanyia huduma zote za muhimu zote.
Mm.
Yani akija ni matusi, kumtukana, vitu vingine hata siwezi kuvisema maana ni mambo makubwa sana.
Ni ndio.
Kumwambia unalala na mke wangu wakati sisi kitu sio cha kweli. Sijui nini. Yaani mambo makubwa.
Sawa.
Ndio kama hayo sasa.
Okay.
Kwa hiyo akasababisha mpaka ndugu yangu Eriki, namuita ndugu maana ndo alikuwa anakaa na mama nilipokuwa nasoma.
Ndio.
Alimfanya mpaka akaondoka. Alimtukana sana.
Mm.
Alimtukana sana, alimwambia kwanza unalala na mke wangu, maneno ya ajabu sana. Kwa hiyo jamaa alisubiria tu mimi nimalize shule fresh ili nikae na mama yangu.
Mm. Ndio.
Ambaye mtunze mama yako, achana na baba yako, baba yako yenyewe alinifanya niondoke hapa.
Okay. Sasa natamani nikutane na baba, Lakini natamani hiyo hali ya mama ibadilike sasa. Unaona yale yaliyokuwa yanafanyika, kwa sababu yalikuwa yanafanyika lakini hakuwahi kuripotiwa mahali popote. Sisi hatujawahi kupata taarifa kutoka kwa mtu yote akilalamika kuna ukatili wa aina hiyo unaendelea kwenye jamii. Lakini tulivyopata baada ya kusikia na kuona, tunafuatilia sasa tujue itakavyokuwa. Lakini mama naye aweze kupata sehemu salama, kwa sababu kwa kukaa hapa sidhani kama ni sehemu salama pia kwa ajili ya afya yake. Kutoka hapa kupanda mpaka juu pana umbali.
Pana umbali sometimes mpaka anakosa watu. Kama siku alizidiwa, alikosa watu kabisa kumsaidia.
Ulitakiwa uyatolee taarifa, na sio kwamba unaenda kumshtaki. Unatolea taarifa kwenye madawati ya jinsia yako kila mahali. Unapokuja unasema kwamba unapotoa ripoti ya jambo kama hili, taarifa hiyo tutaifanyia kazi, tutaifuatilia.
Ndio.
Haya malalamiko kama anayosema kwamba anatukana, anapigwa, nafikiri wewe mwenyewe ulisema ulikuwa unampata.
Ndio.
Kwa hiyo ukipata tatizo kama hilo la mwananchi yeyote, pamoja na kwamba ni tatizo uliko ndani ya ndoa yao, lakini wewe ndiye kiongozi wao.
Ndio.
Ukipata usinyamaze, kwa sababu wataendelea kufanyiwa ukatili, na huu ukatili hautaisha kwa sababu wataona mko kimya, viongozi wa serikali wako kimya, pengine jeshi la polisi kumpata mtu wa katikati inakuwa ni ngumu.
Ndio. Ukatili kweli.
Lakini kwa nyie ambao ni viongozi wetu ni rahisi kutuambia, kwa sababu nyie mnakaa na wananchi kila siku. Kwa maana hiyo tunaamini kwamba taarifa yako, sauti yako itasaidia kumsaidia mtu mmoja na jamii nzima ikafanya nini? Ikasaidika.
Ikaelimika.
Msifikiri hatua ya kusema tutachukua hatua mkononi, kwa sababu mpaka kuchukua hatua mkononi ina maana vyombo vyote vya serikali vimeshindwa.
Vimeshindwa.
Sasa bado hatujafikia huko, hili tutalishughulikia na tutapata tu mwafaka ambao ni kwa ajili ya huyu mama aweze kuna nini kupata haki zake stahiki.
Ndio. Ndio.
Na hili tutashirikiana na vyombo vingine ambavyo vinahusika na masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia.
Ndio. Ndio.
Ina maana kama itafikia mahali hili jambo ni lazima kwenda mahakamani, kule watakutana na watu wa mahakama. Bado linapotokea jambo lolote mkaliona sasa limeshindikana kwenye mikono yenu, msikae nalo kimya. Taasisi zote za serikali, jeshi la polisi, mahakama, wadau wengine wote wa masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia pamoja na serikali, tunaamini kwamba nyie ni serikali, nyie mnamrepresent rais kuanzia ngazi ya chini. Kwa maana hiyo, mnapoona tatizo kwa mwananchi yoyote, mnapaswa lile tatizo msilibebe wenyewe kama linawashinda, pelekeni kwenye vyombo vya serikali ambavyo ni pamoja na nani? Na polisi. Tusingefikia hatua ya yule mama kulalamika mpaka kupigwa. Anapigwa akiwa mgonjwa. Amelalamika kwamba anapigwa akiwa mgonjwa, na balozi anajua na walishalizungumzia hilo, lakini anatukanwa. Anapopigwa anafanyiwa ukatili wa kimwili, anapotukanwa anatolewa na maneno ya fedhea ya kashfa, ina maana anafanyiwa ukatili wa kiakili. Bado analalamika kwamba hata pesa ya chakula hapati vizuri. Yule ni ukatili wa kiuchumi, kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba amelalamika kwamba amefanya maendeleo na mume wake, wamechuma na mume wake, na nyinyi ni viongozi mnamjua kwamba alikuja akiwa na nini. Sasa ana haki kwenye hivi ambavyo alivifanyia kazi. Kwa maana hiyo, huo ukatili tukiunyamazia utaendelea kuendelea. Sisi hatuingilii maisha ya mtu binafsi kwamba sijui ana mke mwingine na nini, lakini je, yule mke wake ambaye alitafuta naye anapata huduma za kijamii? Kwa nini apigwe? Kwa nini afanyiwe ukatili? Pale alipo ni mgonjwa, anahudumiwa na nani? Hata kama anapelekwa hospitalini, kwamba anapelekwa hospitalini kwa ajili ya kupewa huduma kule ya kufanyiwa dialysis, lakini je, huduma nyingine za kijamii, kumwogesha, kumpa chakula, kumfanyia ni anafanyiwa na nani? Sasa angalia, ni mtoto wa kiume ambaye ni mtoto mdogo wa kiume ambaye amemaliza form 4, naye ana ndoto zake za kutimiza, lakini anajikuta anakaa amhudumie mama, wakati kumbe baba yupo na angeweza akatafuta namna ya kumhudumia nani? Mke wake. Kwa hiyo ndoto ya kijana inapotea, lakini mama anaendelea kuwa kwenye maumivu. Umeona viongozi eh?
Niwashukuru kwa kuibua hili jambo. Niwashukuru kila jambo lilifanya. Kwangu ni fursa nzuri sana, kwa sababu hili jambo sio geni. Tumeshalifanyia kazi. Wazazi wa huyu mtoto wa kike wameshakuja ofisini kwangu, tukaongelea, tukaita upande wa pili ambaye ni bwanake huyu Jumbe na wazazi wake pia.
Akatoa hukumu kwamba huyu mama ahamishwe huko anakokaa apate chumba wapi? Huku juu. Na otherwise apate haki zake zote. Hakufanya hivyo. Yule baba akaja tena. Nikamwambia sasa mzee, nikwambie kitu, huyu anaisha kwamba ni katili. Nikupe barua peleka wapi? Dawati. Babake mzazi sasa. Na ilifika mahali ikaonekana kwamba hawa watu wanamuonea nini huruma Jumbe. Kwa ile kesi ya kueleza kusema tumemaliza wapi kinyumbani. Lakini kipita na mkuto mama yuko wapi? Hapa nje. Wanachofanya sasa namtoa asubuhi kule. Kwa hiyo ukija namkuta amekaa wapi? Hapa nje. Unajua labda anaishi eneo hili hapa. Sikujua kwamba bado yuko kule. Kwa hiyo nafurahi, nasema kwamba ninafurahi kwa kuibua hili, nikajua kwamba bado mtoto yuko wapi. Na niwapongeze pia kwamba hii ni hatua sahihi. Kuhakikisha kwamba sababu tayari imeshakuwa kwenye vyombo vikubwa, hii kazi itafanyika. Mtanisaidia. Itakuwa na mambo kusema ni kinyumbani, waongee nyumbani, mtu anaendelea kuumia. Pia nisikitike pia kusema kwamba sikujua kwamba kijana wangu yuko ndio anamhudumia mama. Nimesikitisha sasa kuisikia leo. Pole sana kijana. Yaani nimesikitisha sana. Nafikiri labda kijana aendelee na shule. Kwa hiyo mimi kwa hatua mlifikia sasa hivi nasema kwamba nashukuru mmenisaidia na hii kazi iendelee moja kwa moja.
Hela mauzo ya jana na token ficha. Si kuna umeatoa token za 60,000? Ficha. Ficha kaka zako kule kwenye mashine.
We Mama Toli, nisikilize, usipate shida kwamba afiche wala nini.
Akitaka
Nimekupigia simu kwa simu yangu inaishia 61. Mimi naitwa ASP Happiness Tem, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Arusha.
Nakuja hapo.
Sasa njoo, maana nimekupigia ukupokea, lakini unasema afiche ukae, wewe uko sehemu nyingine. Hebu fika hapa.
Ndio niko hapa nandi Sanawari, namwambia huyo.
Haya, njoo.
Hapa ni kwangu, mimi ndo naitwa Jumbe Fanuel Milango. Nimehoji kabisa, kama kuna shida yoyote mniambie mimi, nitaongea. Huyu ni kijana wangu na matatizo nilionayo yatakuwa ni vyema kama vile nitaongea ukweli, au sio bana? Kutakuwa hamna sababu yote ya kumsumbua mtu au kuongea maneno ambayo hayana maana au uongo, si ndio ndugu? Asante sana.
Liston, twende ukamtoe mama pale.
Mleteni mama na nani? Baba John.
Tunakaa wapi? Tunakaa sehemu gani?
Mimi nakaa chini.
Tunakaa sehemu gani hilo lote?
Hapa, hebu lete funguo hapo. Mlete mama.
Na amekuwa akifanyiwa vitendo vya ukatili na sisi wenyewe tumejionea sehemu moja tu ya hicho kitendo kwamba ni mgonjwa wa hali hii, lakini anakaa bondeni ambako anatakiwa kila siku akitaka kutoka apandishwe zile ngazi zote kutoka kule bondeni, lakini anasema kuna sehemu ambayo angeweza kukaa. Na uzuri mwenyekiti mwenyewe huyu mwenyekiti Donat anasema mlishakaa ili kulizungumzia hilo kwamba yule mama, huyu mama mke wako atolewe kule bondeni arudishwe hizi nyumba za juu ili iwe rahisi kwake movement zake. Lakini ukatili wa pili ambao tumeugundua, huyu mama hana mfanyakazi ambaye anamhudumia zaidi ya mtoto wake wa kiume, mtoto ambaye amemaliza form 4 naye anatakiwa kutimiza ndoto zake pia, lakini ni mtoto wa kiume. Kwa mila na desturi za Kitanzania hawezi kumhudumia mama yake. Saa nyingine mama yake anaweza akajipata mkojo umepita, hawezi kumtoa mama yake nguo. Kwa hiyo huo ni ukatili mwingine ambao tumeuona kwamba ni wawazi, yani huo kabla hajatamka neno lolote, kwa macho tu ya kawaida wanaona, lakini hata viongozi wa eneo hili wameshauona na wakaongea na wewe kwa kuchukua hatua. Hiyo ni moja. Lakini kitu kingine amelalamika kwamba umekuwa ukimtolea maneno maneno mengi, na baadaye hata kuna siku nyingine anasikia unaongea na simu na dada zako, yaani anaonekana kama yeye ni sehemu anatakiwa asikae duniani.
Yeye ni mgonjwa. Ilifikia hatua mpaka mimi namtolea damu karibia lita 1.5 kwa sababu nimekosa wa kunisaidia, mpaka napata kizunguzungu. Ingekuwa simpendi ingekuwa namtolea damu yangu. Ingekuwa mimi simpendi si ningemwacha kule Muhimbili nikakimbia nimwache akafe. Ingekuwa mimi simpendi ningekuwa nalipa hela za dialysis ambayo tulikuwa tunalipa 400,000. Unalipa mara tatu 1,200,000. Jamani. Sawa, kama amefikia hatua kuona hivyo basi mimi nitakuwa namnyanyasa. Lakini mimi naomba muangalie huku na huku, msiangalie upande mmoja. Jaribu kuulizana hata jamii ya mtaa huu. Msichukulie kitu kama ni rahisi kidogo. Nimepambana naye mpaka hatua ya mwisho. Watu wengine wameacha watu Dar es Salaam kule kwenye mahodi wamekufa. Mimi nimemwacha. Ukimleta mfanyakazi anafukuza, anaongea, anatumia lugha za matusi, anawatusi, na sasa hivi amepata kijana mkubwa, kwa hiyo anapiga mpaka watu. Nilikuwa Kwa na mpango mimi hapo kwenye sehemu mwaga zege niwatengenezee nyumba wakae hapo. Nikawa nimefika kule Dar es Salaam, nikafanya biashara zangu nikapata hasara sana. Hata juzi ndani kama mwezi mmoja nilimwahidi kwamba namletea gari ndogo imsaidie yeye kwenda hospitalini na ule mzee kwenda kanisani. Ushanielewa mpaka hapo? Lakini changamoto inakuja ni kwamba mimi mpaka kuonekana mimi ni mbaya kwake na ni chatu au sumu kwake. Mimi nikaamua kumwachia nyumba zote achukue kodi yeye ili atumie. Kama aliona amekaa kule korongoni bure anaumia, alishindwa kukataa kodi za wapangaji kadhaa ili arudi juu.
Ndio.
Kama ni laki, laki mbili, anasema pelekeni benki. Tukiweka benki tunaleta slip, yeye anaona kwenye simu yake kwamba imewekwa kiasi fulani. Lakini si labda tukitaka kwenda kutoa hamnaga hiyo kitu.
Mnapataje pesa za matumizi?
Yaani ndio hivyo wanabangaiza hapo dry cleaner. Kuna siku kabisa hamna, na siku nyingine kuna siku tunalala hata hatujala kweli. Lakini kimya na watoto wangu. Lakini yeye hata akija kituta tunakuta ugali wa dagaa hali anakula kwa huyu mwanamke wake kabisa. Na hata akija semi labda halale pale ndani, anaweka miguu hivi, mimi nalala hivi, au analala chini. Anachukua nguo anaweka nguo zote amehamishia huko, nikanyamaza. Na hiyo anaosema mimi nimekubali mwanamke awe nayo sio kweli. Alizaa naye akaniambia nimezaa naye, lakini mtoto akikua nitamuondoa mpaka leo. Na ndio huyo akisafiri. Kuna vituko vingi yule mwanamke anafanya na huyo mwingine ambaye amemweka pale kwenye mashine. Nikimwambia anaona kama vile mimi na mdomo. Mpaka watu wanaona. Vituko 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 vile mwanamke anafanya. Na huyu ndugu yake, sijui ni ndugu yake amemweka pale. Lakini saa akiwepo wako wataratibu, ngoja safiri. Kimwambia mister hataki kuelewa kabisa. Ndio maana nilikuwa naomba amuondoe huyu mwanamke kabisa, akampangisha huko anakojua. Asisingizie kwamba eti anakaa hapa na tutapangisha hapa au tutamweka mtu mwingine, lakini mwanamke aondoke hapa.
Nadhani hili swala litakuwa ni la kifamilia, niache na mimi nifikirie, nipe nafasi. Naomba unipe nafasi.
Sisi ndio familia, tuko wote hapa.
Ndio nakwambia naomba unipe nafasi. Wewe si unataka aondoke.
Mtoe huyu mwanamke, la sivyo kuna watu watamtoa. Na mara ya mwisho alisema we mwache huyo mtoto mama aendelee kumshika mama yake makalio. Nikamwambia kijana wangu, wewe tulia, mwache. Juzi ndo mpaka kuja kumpiga huyo mwanamke wake, huyo mfanyakazi. Alisema kwamba eti mtoto wangu ananilala mimi,
Nani alisema?
mume wangu. Pale mahali umenikuta nimekaa mbele ya watu. Watoto 10, nikajua labda watoto hawajasikia, walikuwa ndani, wakatoka. Baba unasemaje? Ndo nimesema hivyo. Aliyekuwa anamwambia kuna kijana alikuwa anaongea hivyo, alipomwambia yule kaka akaondoka baada ya kusikia maneno. Huyu mdogo, kuna mwingine mdogo huyu Lina. Akamwambia baba, lakini kumbuka siwi hivi na kuwa hivi. Endelea kumtukana mama hivyo. Nikamwambia ingia ndani. Huyu wa kiume kuna baba alikuwepo pale. Akawa akamwambia baba, mimi namlala mama. Akamwambia ndio. Nikamwambia Liston, wewe tulia. Baadaye kuna shemeji yangu ambaye geti leusi hapo, akaja akamshika ndugu yake akamuingiza kule ndani. Sasa mimi najua yameisha, mtoto akawa amesimama pembeni analia. Nikamwambia unaenda wapi? Akaniambia naingia hapo grocery kunywa chai. Kumbe sio, amezunguka akaja kutokea mlango huu hapa. Ndo akaja kumpiga huyo mwanamke. Baadaye kuja kumpiga, kesho yake mume wangu akaja, nimekaa pale pale dry cleaner, akalala pale chini. Akasema kitu inayotungwa. Tuko na dada moja akamwambia kwani nini natungwa kuhusu mtoto atanyooshwa. Wambulu wamekaa kule ndani wanajadili, yani hiyo mziki inayoletwa hapa atakoma. Ambia kweli, nikamwambia kweli mtoto wako ndo nataka kumfunga, kisa amempiga yule na ni wewe umesababisha. Kidogo akapigiwa simu akamwambia oh, niko hapa dry cleaner nimekaa hapa. Akaambiwa njoo. Akanyanyuka akaondoka. Si tukajua labda ni pombe amelewa, lakini kumbe ni kweli. Kwa hiyo hichi kitu cha kumshika mtoto kumpeleka ndani hata yeye ameshiriki anakijua.
Mke mdogo.
Kuanzia lini? Kuanzia lini umekuwa mke mdogo? Kwa sababu amesema mwanzoni kwamba ulikuwa ni msichana wao wa kazi.
2000 na ngapi?
Mwana mtoto niliyekuwepo naye na miaka 7.
Miaka 7
Kwa huyu baba.
kwa huyu baba. Wakati unazaa naye ulikuwa ni mfanyakazi, ulikuwa ni nani?
Mimi alinichukua yeye na yule mama akamwambia mbele ya babangu na mamangu. Akasema huyu mama ni mgonjwa, naomba tukae naye. Aliwaita wazazi wangu wakaenda nyumbani.
Niliamini, nilitaka uje hapo kwenye hicho ulichokuja, kwamba kama alikuchukulia kwamba kwa heshima ukae na mume wake, ni kwa nini sasa hivi analalamika unamtolea maneno ya kashfa, wakati wewe unajua yule ni mke mkubwa na anaumwa, na hali ya kuumwa binadamu yote anaweza akaipitia, lakini kuugua hakuondoi ile haki ya mtu ya kuwa na amani, ya kuheshimiwa.
Ndio.
Ni kwa nini unamtukana?
Sijawahi kumtukana. Sijawahi kumtukana. Mtoto ndo ananitukanaga.
Ina maana wengine hawaoni vituko vinavyoendelea.
Sijawahi kumtukana. Mtoto akinitukana labda yeye kama anamwambiaga huyu dada wa kazi anakaga pale nje. Akawa anamtukana. Nikimwambia mzee anasema tulia, huyo ni mgonjwa.
Anamtukanaje?
Anamtukana, we ni kahaba wa babangu, kwanza we ni mke wa tatu wa babangu huyu msichana. Na mimi ananitukanaga hivyo hivyo. Nikimwambia mzee, nikimpigia simu ananiambia we tulia, yule ni mgonjwa.
Nataka nimlete hapa mkutane. Niwakutanishe.
Ni sawa tu pia.
Huyu mama hujawahi kumfanyia chochote mbele ya watu, watu wakaona kwa vitendo au kwa maneno au kwa nini?
Amna.
Balozi, hujawahi kupata malalamiko na ukakaa nao?
Malalamiko, yule mama ambaye alikuwa anaumwa alinishtakia kuhusu huyu, yeye akiwa anaenda mchujo, huyu anatoka huku kwake na kupita kule chini kwake, anasema kwamba anaenda kwenye nguruwe, lakini sio kwenye nguruwe, anachokifuata hajui ni kitu gani. Na kwenye nguruwe kuna mfanyakazi, yeye anaenda kufuata nini? Lakini haendi wakati huyu mama akiwepo, anasubiria akiwa hayupo. Nikamletea huyu taarifa na nikamuuliza, na ukipita unapita wapi kwenda kule chini? Akaniambia anapita kwa mtoni, kwa hiyo hapiti hapa. Kwa angekuwa anapita hapa pia wapangaji wa kuanzia hapa mwanzo wangekuwa wanafanyaje? Wanamuona. Lakini anapita kwa kuzunguka nyumba kule chini mtoni, anatokea pale juu kwenye mifugo. Sasa nikamwambia basi, si unaona unapita, japokuwa unapita huko chini mtoni, lakini unaonekana na analetewa nini taarifa, umefika kwenye boma lake. Usifike, uoni maneno anazidi kuwepo ni mengi na unasababisha ugomvi. Huyu hapa nilikueleza Restisi, kweli? Nilimwambia, nikamwambia acha kwenda kwenye hilo eneo, kuepusha nini maneno na huyu mama, usikanyage. Na kwa nini unapita mtoni kama uko sahihi? Pita hapa kwenye njia ambayo ni nzuri, pita, nenda, usipite wapi huko nyuma, kwa sababu ukipita huko nyuma unaonekana unajiibaiba kwa kufika kule. Hata kama hauendi kwa ubaya, utaonekana umeenda kwa ubaya. Kama unataka kwenda huko, pita hapa mbele kabisa. Nilimfikishia ujumbe.
Nimepita huku chini ili nikutane na dokta wa nguruwe. Baba amenipigia simu. Embu mtoto sijui hayupo, huyo mtoto wake mkubwa. Akaniambia kuna dokta amefika hapo. Chukua ile dawa dokta aliyokuletea juzi, dadangu ni dokta wa mifugo. Akawa ameniletea dawa siku ya pili. Akaniambia nenda kawapelekee kule dadangu. Akaniambia nenda. Ndo nikaenda kumpelekea hiyo dawa. Nilienda mimi na huyo dadangu, ambao dada ndo anachoma sindano. Lakini kuna dokta mwingine anaenda kuangalia wale vitoto vya nguruwe. Ndo nikaenda kule, maana mama amepelekwa hospitalini na kijana wake. Ndo akanituma. Hata yeye alivyokuja kuniuliza nikasema mimi ndo Jumbe amenipigia simu nipeleke hiyo dawa ya nguruwe.
Tafuta sehemu nyingine ya kwenda kukaa, unaweza kwenda kukaa.
Mimi nasikiliza maamuzi ya huyo.
Nimekuuliza wewe. Kwa huu ugomvi unaoendelea, kwa sababu ni kweli ulikuja kwenye familia kama mtu mwingine, kama mfanyakazi, Na mama akakuchukulia kama mfanyakazi.
Ndio.
Sasa hivi imebadilika, sio mfanyakazi, ni mke mwenzie. Lakini mbaya zaidi uko ndani ya boma lake. Unafikiri ukienda kutafutiwa boma lako utaweza kukaa huko kwenye boma lako bila kumfatafata huyu mwingine?
Ndio.
Unaweza kwenda kukaa?
Ndio, lakini mnanipa na muda.
Muda gani?
Si muda niongee na mzee.
Yaani mzee ndo atakayetakiwa kukutafutia. Kwa sababu tulikuwa tunamwambia hapa kwamba
Ndo mimi ndo maamuzi mengine siwezi kuchukulia mkononi, maana niko hapa kwa sababu yake.
Namshukuru sana dada Happy Temu kufika kwangu na kuzungumza na mimi, amenishauri masuala ya msingi. Nimeshukuru sana na mwenyekiti wangu Mboya na balozi wangu Maureen. Ninaomba hayo yote niliopewa, ushauri niliomsikilizisha, mashauri mlionipa nimeyapenda na nimefurahi sana. Sitawaangusha kwa chochote. Asanteni.
Mambo matatu uliyoahidi: kumhamisha, kufikiria namna ya kumhamisha hapa na kumhamisha mke mdogo, utatekeleza vipi?
Yatatekelezeka tu, ni mambo taratibu tu. Kwa sababu hata leo nasikia oma nimeongea tu kwa sababu sikupenda kuambia mniwape siku nyingine, itakuwa sio vyema. Tayafanyia kazi yote.
Lipi na lipi?
Yote niliambiwa, kiongozi wangu alioniambia.
Kwamba utafanya na
Si utekelezaji tu.
nikukumbushe
Ndio mama.
kumtoa kule bondeni.
Kumtoa kule bondeni, kumleta nyumba katikati ya juu. Tamtafutia mfanyakazi wa kukaa naye. Sawa.
kuhusiana na mke mdogo utafanya maamuzi gani?
Lakini nilikuwa
Kuhusiana na mke mdogo utafanya maamuzi gani?
haya nitafanya maamuzi niliyoshauriwa.